Ni mkutano gani mkuu wa Simba umekutana kumchagua mdhamini?
Haupo.
Ni mkutano gani mkuu wa Simba umekutana kumchagua mwenyekiti wa bodi?
Haupo.
Ni mkutano gani umekutana kumchagua mwenyekiti wa klabu? Upo.
Upo.
Kwa hiyo maanake dhamana ya wanachama wa Simba anayo mwenyekiti wa klabu, na ndio maana hivi vitu sisi wenye uweledi tunaonekana kwa wapambe wa mwenyekiti ambaye anakana majukumu yake, sisi ni watu wabaya.
Ndio maana
Juzi kuna vitu tulikuwa tunajadili hapa kuhusu kauli ya Mangungu. Baadhi ya watu kwenye Simba wakaongea maneno mengi, unawaruhusu waongee.
Yeah, of course. Kuongea ni haki ya mtu.
Kuongea ni haki ya mtu. Aidha anaongea vitu vya hovyo au vizuri, lakini ni
Na mawazo ya mtu hupaswi kuyatungia sheria.
ndio alisema Mwalimu Nyerere, mmoja wa wanafalsafa wa karne ya 20. Alisema mawazo ya mtu huwezi kuyatungia sheria.
Kabisa.
Kwa hiyo watu walisema mengi tu, ikiwemo damu, tunahitaji damu changa, as if damu changa inafahamu vizuri Simba kuliko waliokuwepo kwa muda mrefu.
Waliokuwepo ma legend. Sawa.
Umeona eh? Sasa ni kama kauli za kuwakosea watu heshima, lakini unasema sasa twende Simba ni ya kwetu wote.
Twende mnavyotaka.
Twende mnavyotaka.
Sawa.
Fikiria. Juzi hapa Mangungu alisema hahusishwi na chochote, si ndio? Kuna vitu vinaendelea Simba haelewi. Yaani yeye hana taarifa.
Kwa sababu kuna structure ya uongozi.
Lakini inawezekanaje klabu mpaka inafikiria kutoa kadi, rais hajui, wa heshima, mwekezaji hajui na watu wengine hawajui?
Anayepaswa kulifafanua hili la kadi za wanachama ni nani?
Tunajadili inawezekanaje? Kwa mfano timu inaenda mpaka Luanda, Angola. Kwa mujibu wa Mangungu, mwenyekiti wa klabu hajui. Ndio vitu tulikuwa tunahoji. Lakini kwa sababu wanachama wengi wa Simba na mashabiki ndio wale waliosema rage mbumbumbu, na thubutu kusema hivyo, wanaona kawaida tu. Haiwezekani timu itoke hapa mpaka Luanda, Angola, mwenyekiti wa klabu hajui.
Sawa.
Na haiwezekani vile vile, na haiwezekani naongelea vitu vinavyofanana.
Tubaki kwenye transformation hapo.
Haiwezekani mpaka klabu inatangaza kutoa kadi za wanachama, mwekezaji hajui.
Kadi za wanachama.
Kuna shida, lazima tukubali.
Ni kweli mwekezaji anaweza akawa hajui?
Si ndio anahoji sasa?
Kwa nini ahoji kwenye peji ya Simba?
Na
Kwa nini aje ahoji kwenye peji ya Simba Sport?
Kuna shida, lazima tukubali.
Kwenye Instagram ya Simba na ukahoji hilo jambo kubwa kama hili.
Nasema hivi, kama wako ndani kule, mwenyekiti si yupo Simba, na huyu ni mwekezaji wa Simba, na ndio anayefadhili mambo ya pesa yote. Si kwa hata kuchapisha kadi ina maana hajahusika, kwa sababu kuchapisha kadi inahusisha pesa. Klabu imetoa wapi na mwekezaji ndio huyu na mfadhili ndio huyu?
Kwa huenda kwenye utoaji wa kadi fedha hajatoa Mo.
Ametoa nani?
Labda wana vyanzo vingine vya mapato.
Na kwa nini kusiwepo na consensus? Amekaa sijui Jayrutty, kakaa Mo, kakaa mwenyekiti wa klabu kwa niaba ya wanachama, halafu wakakaa consensus wakapata, halafu wakalitoa ile jambo likawa na baraka za maeneo yote. Kwa nini itokee vitu kama hivi?
Kwa maana hiyo ni haki kwa Mo kuhoji transformation.
Sisi tunajiuliza mpaka unahoji, sina maana yake haelewi kitu.
Ndio.
Ni kwa nini asielewe kitu wakati klabu ni hiyo moja? Huyu ni mwekezaji wa Simba, huyu ni mwenyekiti wa Simba, na kuna mfanyabiashara Jayrutty ni nani?
Ni mzabuni.
Ni mzabuni wa Simba. Hawa wanashindwaje kukaa pamoja wakajadiliana, tunataka kuipeleka Simba kutoka A kwenda B. Kwa hiyo wajibu wa kila mmoja katika hiyo safari ya kutoka A kwenda B, wewe Jayrutty ni 1 2 3, Mo ni 1 2 3, mwenyekiti wa klabu kwa dhamana ambaye ana dhamana ya wanachama ni 1 2 3. Wakakaa wakapata consensus, likaja jambo. Lakini kwa kuhoji kwa Dewji inaonekana kuna shida kule ndani ya mawasiliano.
Nataka kujua kitu kimoja. Na watazamaji wa Sports Center wanaotazama sasa hivi watamani kujua kwa uzoefu wako na experience na vitu ambavyo umefanya kwenye klabu ya Simba. BMT walibariki, si ndio?
Kubariki kitu gani?
Wakati kwenye mkutano uliofanyika juzi Wa Simba walisema wao hawahusiki na chochote, si ndio?
BMT.
Si serikali ilibariki Kaduguda, baraza la michezo la taifa, si ndio?
Baraza la Sanaa, Sanaa Tanzania.
Sikumuona kiongozi. Unajua
Ngoja niliweke sawa basi.
sipendi kujadili mambo ya Simba kwa sababu
Ngoja basi kwanza. Hatujadili mambo ya Simba, tunajadili michezo. Yaani hapa tuko tunajadili michezo, hatujadili jambo la Simba Sport.
tumeambiwa sisi tufahamu vizuri mambo ya Simba, jua mchanga ndio inafahamu.
Tunajadili michezo, hatujadili jambo la Simba Sport. Kwa sababu sisi hatuko ndani ya Simba.
Sasa ile si michezo ndani ya Simba.
Of course Simba ni timu ya michezo, lazima tuijadili kwa sababu ni timu ya michezo na tunajadili michezo, hatujadili Simba Sport.
Okay.
Sasa nataka kuhoji hapa kuhusiana na nini na hili jambo ambalo limekuwa linaendelea. Sababu kila mmoja amekuwa akiwa na maoni yake na maoni ya mtu pasi kuyatungia sheria.
Ndio.
Imeonekana Simba Sports hakuna maelewano kwa viongozi kwa baada ya komenti ile. Kila mmoja amehoji hivyo kwamba kwa nini Mo aje ahoji kwenye comment kama shabiki tu.
Na ndicho nachosema hapa. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Nimetoa mfano. Shida ya Watanzania, hatutaki ukweli, tunataka kupindisha pindisha mambo. Mtu yote mkweli katika nchi hii atapata shida. Na sio nchi hii, katika Afrika atapata shida. Kama nimetoa mfano hivi, tangu juzi alivyoongea Mangungu, alikuwa anaashiria kuna shida Simba, kwamba kama timu ya Simba simeenda Luanda Angola, yeye mwenyekiti wa klabu hajui.
Ndio.
That is a problem. Definitely uhitaji atakuwa profesa wa chuo kikuu kama mwenyekiti wa klabu. Au kwa mfano katiba haimruhusu kuwa mtendaji, si ndio? Unafungwa na Yanga mara 6. Kuifunga Yanga kunahitaji katiba?
Hapahitaji katiba.
Hahitaji katiba. Basi kuna problem. Katiba hiyo hiyo nimeifanyia kazi mimi, haijarekebishwa. Lakini Yanga alifunga hata siku moja. Na haiwezekani Simba ikaenda Algeria, mimi sijui, haiwezekani. Sikuona hicho kitu.
Inawezekana najua, lakini kuna utaratibu anauweka kwa ajili ya watu.
Lazima tukubali kwa kifupi, hatuna sababu ya kujadili mambo mengi. Ndani ya Simba there is a problem.
Kuna shida. Sawa. Nani anapaswa kufafanua taarifa za mchakato wa mabadiliko ndani ya viongozi? Ni mwenyekiti wa klabu ya Simba? Ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi? Ni wajumbe au ni wanachama? Kwa uzoefu wako.
Kwa uzoefu wangu, unajua hivi vitu tuna watu ambao, unajua nilikuwa nafikiria juzi, nataka nikuelimishe kitu kimoja mwenyekiti wangu.
Kabla hujanielimisha, nataka jibu langu, swali la jibu langu ni jibu.
Ni hivi.
Ndio maana nimetumia kwa uzoefu wako.
Na mimi nakuuliza swali, sio lazima la mimi nikuulize swali wewe kama mwenyekiti na uzoefu kama mwandishi.
Unisaidie.
Ni mkutano gani mkuu wa Simba umekutana kumchagua mdhamini?
Haupo.
Ni mkutano gani mkuu wa Simba umekutana kumchagua mwenyekiti wa bodi?
Haupo.
Ni mkutano gani umekutana kumchagua mwenyekiti wa klabu? Upo.
Upo.
Kwa hiyo manake dhamana ya wanachama wa Simba anayo mwenyekiti wa klabu.
Ndio maana
Na ndio maana hivi vitu sisi wenye weledi tunaonekana kwa wapambe wa mwenyekiti ambaye anakana majukumu yake, sisi ni watu wabaya. Wanachama wote wa Simba wamekasimu dhamana yao kwa mwenyekiti wa klabu, sio mtu mwingine yoyote.
Kwa mwenyekiti.
Umenielewa vizuri? Sasa mwenyekiti wa klabu anapotoka anasema mimi sishirikishwi, sielewi, manake wanachama wote wa Simba hawashirikishwi kwa sababu mwakilishi wao waliokasimu madaraka kwake hashirikishwi. Lakini anatoka mtu huko aliko anakuataki wewe kwenye personal maisha yako personal, wakati kuna hoja ya kitaifa.
Maanake kwa tafsiri hiyo na ufafanuzi huo Kaduguda, anayepasa kutoa taarifa ya mchakato wa mabadiliko ulipofikia ni mwenyekiti wa klabu.
Mwenye dhamana ya wanachama ni mwenyekiti wa klabu, ndio maana
Si ndio maana yake? Yaani yeye ndo anapaswa kutoa ufafanuzi wa mabadiliko, mchakato umefikia wapi.
yake. Ndio.
Kumbe Mo kuhoji pale ana haki, kwa sababu labda amekaa muda mrefu haoni ripoti yote ya mabadiliko, labda amekaa muda wote haoni chochote ambacho kinatokea, ikabidi sasa aje front kuja kuhoji kwa
Na ndio maana tunasema tunasema kwa mapana kwamba na hypothesis zinatuonyesha ndani ya klabu ya Simba administration wise kuna shida.
Kuna madudu.
Watu wakatae, wasikatae, huo ndio ukweli ulivyo.
Labda shida hiyo inatokana na mwenendo wa katiba jinsi ulivyo, kwa sababu haumpi mamlaka mwenyekiti.
Hapa kuna katiba ni makaratasi, kuna ubinadamu.
Aha.
Busara na hekima hazitegemei makaratasi. Unajua katiba ya Simba ukiichukua, wale kina mama wanaopika chapati, ukaenda kachukua zile karatasi ukafungia chapati, haikatai, ni karatasi ya kawaida. Lakini je, busara ya binadamu, hekima ya binadamu haipo?
Ipo, huwezi kuifungia makaratasi, huwezi kufungia mandazi busara ya mtu.
Huwezi. Hapo kuna shida.
Unamaanisha kwamba katiba ipo kama mwongozo tu, lakini wewe kama kiongozi unapaswa kuwa na busara zaidi.
Kama mwongozo, kuifuata ni jambo jingine. Watu wanavunja katiba kwa kukosa busara na hekima, kwa utashi wanavunja, na ndio maana wakati mwingine kunakuwa hakuna mafanikio. Lakini sasa ukimsikiliza vizuri, watu wengi mimi naamini wanaokuja ngomeni hawamuelewi vizuri kuhani, mwonaji na mwalimu Musa Richard Mwacha. Na ndio maana narudia mara nyingi, kuna wakati anasimama kuhani anasema hivi, mnaelewa? Kuna watu waovu, kuna siku ya waovu, kuhani anasema. Ina maana maovu yapo na watu wanaofanya maovu wapo, na watu wanaosapoti maovu wapo. Ndio maana mwenye haki anatendewa uovu, lakini itakapofika wakati wa Mungu lazima ulipie yale maovu. Utadanganya watu, utalaghai watu, utafanya unavyotaka kwa interest zako. Kwa hiyo hapa kuna vitu vinafanyika kwa maslahi ya watu, sio maslahi ya Simba.
Tumalize hapa Kaduguda kwenye hili jambo, tumalize hapa. Inawezekana matatizo yote, shida yote ni kwa sababu mwenyekiti hatoki kutoa taarifa kwa wanachama.
Mimi sijasema hivyo, lakini mwenye kupaswa aliyopewa dhamana, nimekuuliza hapa maswali basic, aliyopewa dhamana ni mwenyekiti ya wanachama.
Ni mwenyekiti.
Kwa hiyo anatakiwa atoke awaambie wanachama.